Mwanangu, mimi nashangaa hii Champions League inaelekea wapi? Hii Champions League bana imeisha utamu. Hii Champions League bana imeisha ladha. Liverpool timu kubwa ishatoka. Barcelona timu kubwa ishatoka. Real Madrid atolewa na Bayern Munich. Man City toka kitambo. Hii Champions League nani atakuwa na watch sasa? Hii Champions League bana imekufa. Champions League it has lost its credibility. Bana Champions League ya saa hii UEFA fanyeni vizuri. Ekeni rules mpya. Bana Liverpool inafaa kutokea huko semis na huko finals bana. Timu kubwa Liverpool haifai kutokea quarter finals, haifai kutokea quarter finals. Liverpool inafaa kwenda hadi semi finals ama finals bana. Champions League ya saa hii semi finals, hizo timu zimebaki hapo, nani atakuwa anaziangalia? Nani ataangalia Atletico Madrid? Nani ataangalia PSG? Nani ataangalia kina Arsenal? Bana kuna mtu anashughulika na hizo timu. Champions League imeisha utamu yake, imeisha ladha. Kwa saa hii hakuna mtu anakuwa anashughulika nayo. Bana PSG nyinyi, PSG vile mnatufanyia nyinyi, tutawakamata tu. We live to fight another day bana.
Arne Slot na Liverpool yake pia wametolewa Champions League. Tuliwaambia mtulie, chenu kimotoni. Mmetucheka the whole of this season. Oh, hampandi ndege, hamchezi European trophies, ndio nyinyi wote mmetolewa. Chelsea akatolewa, Tottenham, Man City, ndio hiyo Liverpool imebakisha tu mnyonge mmoja, na kila mtu hajui ile timu itawin Champions League, lakini kila mtu anajua timu yenye haiwezi beba. Tunajua, tutulie tu hivyo. Nyinyi wote mtarudi kwa ground na mtatupata next season, lakini ya Manchester United. Hii PSG inalemea kila timu za hapo EPL. Pia sisi tupatiwe, naona tuko na wao hiyo pre-season au tutaua na academy.
Liverpool naye wanachezanga kama under 16 ya Agoro Sare High School. What a shame. What a shame to EPL.
As you have seen pale Anfield, manze, hiyo ni full time. Tumepigwa na PSG. The boys of Liverpool wamecheza poa. 21 shots, 7 shots on target. Manze, hao vijana wamejituma. Hao vijana wamecheza poa. I don't know the reason as to why tumepigwa na PSG, but ni sawa. Sisi kama fans wa Liverpool, mimi kama Leila, mimi kama fan wa Liverpool, manze nawaambia aje? Champions League hatukuwa tunataka hiyo kikombe. Sisi hata hatukuwa na haja na hiyo kikombe. Tuna focus hii kwa Premier League. Premier League tunamaliza position 3. Manchester United, we are coming for you. Hey manze, imekaa mbaya pale Anfield. Nimechapwa, lakini sipate mtu ananitafuta. Nimejua nimechapwa na PSG na nimechapwa Anfield. Tuliwahurumia, si nyie mkuona mvua ilikuwa inanyesha. Mtoto wangu, kijana wangu kama Szoboszlai, mlikuwa mnataka anyeshewe, apigwe na baridi, apige mabao, apigwe na baridi. Ai manze, lakini ni mbaya PSG kwani inatuchapa home. PSG imetuhumble ikatuharass pale Anfield.
Hii PSG imetuzoea.
Imetuzoea.
Unajua last season bado ndio ilidraw hii Champions League.
Lakini unajua tumecheza vizuri Anfield na tulicheza vizuri huko vile tulicheza.
Chances to make create, chances to, ni vile tu tumewakosa pale mwisho tunawakosa.
Nashangaa manze, tumekuwa na shot on target 4 na mashot 4.
Ai. Mingi tumejaza kila kitu, passes completed, dribbles tunawakosa tu.
Yaani ni nini imefanya tujafunga?
Hii PSG imeanza kutuzoea hii. Hii timu ndogo PSG ya Farmers League imeanza kutuzoea hii.
Lakini sana manze.
Lakini ile siku tutaipata, ile siku tutaipata kama hatuna huyo Arne Slot.
Next season Arne Slot ndio issue manze.
Tukiipata kama hatuna hii Arne Slot.
Tungewin aje Champions League na tuko na Arne Slot?
Si hata tunataka aende.
Aende manze.
Tumetolewa ndio tufanye Arne Slot aende.
Sasa saa hii tunafaa kufocus huku kwa Premier League.
Hakuna vile tungeende qualify.
Tutoe watu wa Man U, si ndio?
Man U timu ndogo lazima tutoe position 3.
Tuitoe position 3 tuingie position 3, si ndio?
Position 3 ndio yetu.
Chelsea tushawaacha.
Chelsea tushawaacha na tukasahau na wao.
Hii Aston Villa tuitoe hapo.
Aston Villa tunaitoa hapo.
Tutoe Man U.
Na tunakuja Man U timu ndogo hapo juu.
Tushamaliza top 3, si ndio?
Tukishachukua top 3 na Slot aende.
Ah? Ehe.
Mambo yetu iko safi.
Next season tuko Champions League bana.
Next season hiyo na tunakuja Champions League kubeba.
Na hatuna huruma na wao.
Si kucheza, kubeba.
Hatutaki jokes.
Hii Champions League timu ndogo Arsenal haijaishinda hii.
Manze tumejaa ngori, tumejaa ngori.
Tunaikuja next season hii. Na tumejaa sisi kama Liverpool.
Yaani PSG,
PSG mnatuzoea nyinyi, PSG nyinyi.
yaani PSG inatuchapa Anfield.
Nao tukiwapata vizuri tutawapea mkono.
Manze hawa watu. Muko next season tuko sawa.
Tutawapea mkono. Ama tuwapea saba vile tulipea Man U tena.
Lakini hawajatuchapa venye walichapa Chelsea. Unajua walichapa Chelsea mob.
Walichapa Chelsea 8.
Si hawajatuchapa mingi.
Na wangekuwa wakali wangetuchapa hizo 8.
Wangekuwa wakali wangetutandika.
Wangetuchapa hizo 8.
Mbona hawajatutandika?
Awawe baada hii timu ni kubwa hii Liverpool wewe.
Si ni wanoma.
PSG nyinyi.
Si ni
Tutawapata tu bana.
wanoma.
So, you want to tell me that Liverpool has been humbled, harassed, humiliated, and taken down by PSG? Just like that, Liverpool is out of the Champions League. Oh, just like that, Liverpool is going to go home cupless this season. Because this was the only cup, the Champions League, that they had hopes in. Because the Premier League is not looking in their favor. All the other cups, they are not there. But anyway, getting into this game tonight, honestly speaking, I would be a very bad man if I don't give credit to Liverpool. They've played so well.
In fact, I didn't expect them to play the level that they've played today. The way they were pressing today, the way they were playing like a team, the way they really wanted to get that comeback, the way they really wanted to make sure that they're qualifying. Today, I've seen a very different Liverpool from all their players. Look at Gakpo, look at Salah even after coming in. And you ought to feel it for Ekitike. Ekitike started so well but got that injury. Most of Liverpool players were really looking very sharp tonight. But you know what? Football is just like that. And give it to PSG. I mean, PSG is just a complete team in a way that it needs you to be very, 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 very attentive. Concentrate to the last minute. It is a team that you're not supposed to lose focus even for a single second, because Liverpool was really pressing, going to score goals. And in the process, PSG, who are not looking good tonight, by the way, got opportunities. Dembele, goal. Another one, a goal. And that is how good PSG is. They just know how to capitalize on easy mistakes or simple mistakes that any team does. Because Liverpool did everything tonight, apart from defending those chances that PSG got. Anyway, as it is now, PSG is going to be proceeding to the semi-finals of the Champions League. And they're going to be facing either, I think, Bayern or Real Madrid, depending on who's going to be playing, who's going to be winning tomorrow. It is what it is. Good game of football. That is football for you.
Alafu sasa utapata ati kuna fan wa Man U anachekelea Liverpool. Fan wa Man U utapata ati anaenjoy Liverpool imetoka Champions League. Bana sisi hakuna Champions League tulikuwa tunataka. Sisi tulikuwa tunajua na Arne Slot Champions League. Hakuna mahali tulikuwa tunaenda sisi. Sisi tulikuwa ready tupigwe na PSG, turudi kama Premier League. Hii Premier League tunakujia hiyo Man U. Hiyo position 3 wamekaa sana. Ndio sisi tunataka. Sisi aim yetu ya hii season ni tumalize hiyo position 3 na tufutishe Slot kazi. Hakuna kingine tunataka. Hatuwezi kubali kutoa hii PSG. Tungetoa hii PSG, Arne Slot angefutwa kazi. Sisi ni wajanja bana. We do what we want. We are Liverpool. We are Liverpool and we never walk alone. Sisi tumalize namba 3 kwa ligi na to make sure Slot amefutwa kazi. Hakuna vile tungetoa PSG, tungetoa hii PSG, Arne Slot angeendelea kuwa coach wa Liverpool. Sisi tunafanya vile tunataka. But this is Liverpool. Na hii kikombe ya Champions League. Hii kikombe ya Champions League next season tunaikujia. Next season tunaikujia. Hizo timu nimeona zimebaki hapo. Kina PSG, kina Atletico Madrid au kina Arsenal wanajidanganya. Bana tunawakujia next season, mtajua mjui.
Hiyo ni first half. Sisi kama Liverpool pale Anfield tunapeleka PSG mbio. Hata nyinyi wenyewe mnaona PSG tunawapeleka mbio. Manzee ishakaa mbaya pale Anfield. Makosa PSG watafanya ni kurudi Anfield. Makosa watafanya ni kurudi kwa hiyo kiwanja. Mmeona kijana Konate. Konate ameamua he is dying for the team. Ni mbaya, ni mbaya. Makosa mtafanya ni kurudi, itakaa mbaya.
Bana wangekuwa wakali wangetufunga bao 8 vile walifunga Chelsea. Wangekuwa wakali wangetufunga bao ngapi?
8.
Wangekuwa wakali wangetufunga bao ngapi?
8.
Tosha. Bana hii PSG hakuna kitu. Sisi tumewaanguzia game. Tumecheza game hapa hii PSG. Ni kukosa tumewakosa tu. Bana tumewakosa. Game tumeguza fiti. Vijana wangu, Cody Gakpo, Mo Salah, Alexander Isak. Kwanza waliumiza Ekitike. Kama sio kuumiza Ekitike, kama sio kuumiza Ekitike, kama Alisson Kipango angekuwa. Bana hii PSG hakuna kitu. Hii PSG tumeguzia game. Hii PSG tumedhalilisha. Hii PSG tumeaibisha. Na wewe Dembele wewe. Wewe Ousmane Dembele wewe, umetuzoea sana. Tutakupata tu. Bana Bayern Munich, toa hii PSG. Bayern Munich, toa hii PSG bana. Hii PSG mmetuzoea vibaya bana.
Nasikia tu huu ameniua, huu ameniua. Na nikasikia tu kitu.
PSG wanatandika Liverpool home and away 2-2. Naweza sema jana angalau Liverpool first half walikuwa wameishika PSG vizuri sana. Game ikaisha 0-0, lakini kurudi second half mambo ikakuwa mbaya. Na pia nitalaumu attack ya Liverpool. Kuna vile I feel like those boys were not clinical enough. Nafasi mpira ilikuwa inafika midfield, kuja ikifika pale kwenye final third inapotea. Lakini pia hata kama tukiongelea mambo na clinical, tuangalie defense ya PSG. Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, Achraf Hakimi walifanya kazi moja amazing sana. Ndio Liverpool hawakuwa clinical, lakini pia tuangalie defense ya PSG walikuwa amazing sana. So Liverpool walijaribu, pressing ilikuwa nzuri, walijituma wakapambana, lakini hiyo ni PSG man. Hao ndo mabingwa watetezi wa Champions League.
So ni ngumu sana. Liverpool walijaribu kadri ya uwezo wao. Sasa itabidi watoke tu cupless kama Manchester United this season, because hakuna kikombe ambacho Liverpool wanatoka nacho hii season. Wametoka tu cupless kabisa kama Manchester United. Hii PSG game nyingine moto sana.
Hey, majamaa, Liverpool after kupigwa na PSG hapo kwao mabao 2-0. Ancelotti ameweza kuelezea wana media mambo muhimu sana, na hata sisi kama mafans tumefurahia maongezi ya Ancelotti, kocha wa Liverpool. Kitu ya kwanza Ancelotti ameweza kuzungumzia ni kuwa yeye alikuwa anajua hawezi piga PSG, hata mvua inyeshe, jua iwake, nini ifanyike, angeweza kupiga PSG, lakini yeye alitaka tu kuprovia mafans wrong. Yeye alitaka kuprovia mafans kuwa Liverpool iko juu ya Chelsea. Kwa nini niseme hivyo majamaa? Ancelotti ameweza kusema hapo Champions League Liverpool ilipiga PSG mabao, Liverpool PSG, sorry, PSG ilipiga Liverpool Chelsea mabao 8-2, na yeye PSG imempiga 2-0 2-0, na kuna second round, na unajua huko hivyo inawezaisha draw ama apigwe tena moja. Sasa ni hiyo tu ndo Ancelotti ametaka kuconfirm.
Die Qualifikation für die kommende Saison zu sichern.
You think I'm gonna sit there and watch that game till the end? PSG, you are who you think you are, man. This Liverpool side, you embarrass us. You embarrass us. You couldn't even show, you can't even finish and put one ball behind the net, man. You embarrass us. I am embarrassed. My God, I try to stand, use my last bit of faith and hope I had in my heart for you, thinking that you could put up a show. No, but you show us that you embarrass us. God damn it. You can't even finish. Proper finish. You let them come to our home ground. And I said, come to daddy. Oh my God, you make me a fool. Liverpool, you make me a fool. What has this club come to? What has this club come to, man? Look at me, I look like a maniac, crazy because of you people. You could not even finish here. PSG, you are who you think you are. Good night. I just got a notification to say that PSG scored the second goal, and I blame it on you, Arne Slot, man. I blame it on you. You shameless, clueless manager. Oh my God, if I were you, Arne Slot, I'd take my bags and get out. If I were you, I would take my bags and get out. Get out of this club. This is enough. I've seen enough. You have made us fans look like this, like maniacs, crazy people. I've had it, man. I am on my knees begging you to actually take your bags and leave. Don't wait for them to sack you. You get out of our club. You get out. If you cared enough, you would take your things and get out. Tell them that you are leaving in the morning. Because enough is enough, man. Enough is enough. We have no identity no more. You, Arne Slot, I blame you. You shameless, clueless manager. But you are our enemy. Arne Slot, you are our enemy. God, I am begging, get out of my club. Salah benched. Mohamed Salah benched. You've actually lost your mind, man. This is a man leaving, yeah, at the end of the season. Our legend, our king, and this is how you treat him in one of the biggest nights? Slot, you are actually shameless. Arne Slot, you are shameless. After everything Salah has given this club, goals, memories, trophies, carrying this team on his back, yeah? You repay him by benching him. Man, this is beyond disrespect, yeah? This is sick. You don't bench legends. You don't humiliate them. You don't treat them like they are nothing. And now what? He's leaving, and this is one of the last memories we get of him. Salah sitting on the bench. Is this how it ends? No honor, no respect. Just poor decisions from a clueless manager. I'm heartbroken, man. Not even angry anymore. This one hurts, yeah? Liverpool Football Club, what have you become, man? What have you become?
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't this.
Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, nice like the road. Go inna the light, Road inna the light,